Baada ya mchezo mwenzetu Masud Lihenya ambaye ameweka kambi Congo DR katika mji wa Kinshasa alipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji ambaye amecheza hapa nchini Tanzania kwa mafanikio na klabu ya Young Africans na hivi sasa amerudi nyumbani Congo akihudumu na klabu ya AS Vita, Papy Kabamba Tshishimbi. Masud, Kabamba anatuambiaje baada ya kupoteza mchezo?
Mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kati ya AS Vita dhidi ya Simba Sports Club umekamilika kwenye uwanja wa Stade des Martyrs na Simba Sports Club wakifanikiwa kushinda goli 1-0. Tunaungana na nahodha wa zamani wa Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha AS Vita hii leo. Tutazungumza naye mengi, atueleze namna gani ambavyo mchezo ulivyokuwa na maisha yake ya AS Vita yakoje, labda ana mpango wa kurudi tena Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa mzee.
Swali.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Fresh.
Wanasema milima ikutane lakini binadamu anakutana.
We tumekutana tena bwana.
Mchezo ulikuwaje leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mpande wetu, mpande pia wa Simba. Simba wameandaa vizuri, wamejitahidi kwa kupata pointi 3 na waongeza na wao pia.
Unahisi nini ambacho kimesababisha nyie mkapoteza mchezo huu wa leo?
Cha kwanza unajua muda tumeanza mechi tumekosa magoli. So mechi inatokeaka hivyo, ukikosa magoli na wao bakapata na chance bameitumia. Na
Kikosi cha Simba cha msimu huu wa mwaka 2020 2021 unakizungumziaje?
Wana kikosi kizuri, collectif wako vizuri, wamechunga wachezaji wao wengi, hawaja achana na wengine, lakini kikosi ndio hicho hicho, lakini kuna experience imeongezeka kidogo, wako kwenye kubora, technique wako vizuri.
Labda ka kundi lenu ambalo mpo nyie AS Vita, Simba, El Merreikh pamoja na Al Ahly, unalitazamaje?
Kwa kutazama sisi hatuwezi kutazama timu yoyote. Sisi tunaandaa tu kwa kupambana na timu yoyote.
Papi, mchezo wa leo umeisha. Mchezo unaofuata mnaenda kucheza na Al Ahly au El Merreikh. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwepo mchezo mzuri kwa kurudisha point 3 kwetu. Unajua tumepoteza nyumbani na sisi pia tunajitayarisha kwa kwenda kufuata point 3 kule.
Kwa mnaenda kucheza ugenini na mnaenda kuzitafuta point 3.
We tuna uhakika tunaweza kutafuta point 3. Umeona Simba pia wamekuja wametafuta point 3 wameipata, na sisi tuna uwezo ule.